Shuka chini uteteme, shuka chini uteteme mwanangu. Mayele akuone. Japo alikata ili hapa. Tetema. Hivi. Simama. Hivi. Inatosha.
Bwana Frank Yanga.
Niambie ndugu.
Koma.
Ah, safi.
Hebu tuambie Yanga mmeondoka na ushindi tena leo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Kagera wamethibitisha kwamba Yanga ni tamu kwa sababu kuna msanii mmoja alikuwa Simba Sport Club Kahama, kahamia Yanga na nyimbo yake kali kabisa, anaitwa Mario, Yanga tamu. Na Kagera ni tamu kwa sababu wanatengeneza sukari. Tumemaliza mechi salama, sasa hivi tunajipanga na mechi nyingine ya kombe la shirikisho.
Unaonaje Yanga yako mpaka ubingwa moto ndio huu?
Kwanza ni washukuru waliosajili Yanga Afrika mpaka sasa hivi, na uhakika wanaenda peponi kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao kucheza kwenye kikosi cha kwanza na hao ambao wameingia, wengine wakawa wacheze wakina Mapinduzi Balama, Ambundo mechi nyingi anaingia kipindi cha pili na wameperform, mechi imeisha salama. Tumepata ushindi wa goli 3 dhidi ya timu bora ya Kagera Sugar. Kingine ni tulikuwa tumekusudia kuwalipia wenzetu Simba Sport Club kwa sababu walifungwa mechi moja, walifungwa goli moja na Kagera. Leo tumelipa goli 3, maana yake deni hatuna.
Hamdaiwi sasa hivi.
Sasa hivi hatudaiwi. Tutadaiwa muda wa saa 4 kama sikosei, sasa hivi tutadaiwa tena. Tutadaiwa kwa sababu wenzetu wameenda kuwakilisha nchi, lakini kwa upande wao sisi bado bendera yetu iko hivyo hivyo.
Wawakilishi pekee wa nchi.
Ndio, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuwaombea mema kivyovyote kwa kweli, kwa sababu maoni yangu ni kuona Simba anaburuzwa katika mazingira magumu ya aina yoyote. Ili mradi tu furaha yangu mimi nikiwa kama shabiki siwezi kuwasifia Simba chochote. Yeah.
Wala hakutishi.
Anitishi kwa sababu ukiangalia kama leo kuna kitu nimekiwaza tena kwamba kuna mtu atadondoka tena, kwa sababu kama unakumbuka Onyango alidondoka kwa Kisinda hapa. Leo tena kuna miujiza itajitokeza tena, atadondoka tena mara mbili, kwa sababu mchezaji yule yule aliyemdondosha Onyango leo anakutana naye tena. Kwa hiyo nimwombee Kisinda mchezo mzuri.
Kwa vita Kisinda na Onyango.
Iko pale pale sasa na Urusi na Ukraine. Yeah.
Toto Yanga, hebu tuambie sasa, Yanga msimu huu mechi zile ambazo zinaonekana mko mnaboresha pointi msimu uliopita. Msimu huu kama mmeziokota zote, nini siri ya mafanikio ya Yanga kwa msimu huu?
Mafanikio sio mabaya sana kwa sababu sehemu ambayo kuna umoja bana, hata Mungu anakuwa yupo, kwa sababu GSM wana umoja, sisi mashabiki tuna umoja na hata wachezaji wana umoja wa hali ya juu sana. Ndio maana sasa hivi Yanga mchezaji yeyote sasa hivi ana perform, kama ulivyomuona Makambo kaingia lakini ka perform, Mapinduzi Balama kaingia ka perform. Yeyote yule sasa hivi, hata wewe mtangazaji wakikupa jezi ya Yanga una perform, kwa sababu sasa hivi tuna umoja wa kila kitu.
Hata nje wewe una perform.
Mimi sasa hivi tukinipa jezi, navaa jezi, nacheza namba 9 nafunga, kwa sababu sasa hivi Yanga ina kila kitu. Kwanza ina upako. Alafu la pili, sisi hatutaki majungu kama wenzetu sasa hivi washaanza majungu mara hichi mara hichi. Sana sana tukimaliza mechi moja tuna focus kwenye mechi inayokuja, ndio kinachotupa sisi furaha.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.